Mambo ni moto. Kuna wengine wanakuambia mambo ni bulbul. I say. Kuna wengine sasa hivi wanacheka na kuna wengine wanalia kwa sababu bana, unaweza ukawa na jambo lako zuri kweli kweli binafsi ukalifurahia na wakatokea wachache tu wa kufurahi na wewe, wale ambao wanapenda maendeleo yako, lakini wale wengine wenye chuki binafsi ambao hawapendi maendeleo yako, basi lazima tu vijiba vya roho vitawakaa na kufanya sasa kila njama ili mradi tu aweze kukuangusha ama kukufelisha katika jambo lako hilo ambalo wewe linakupa furaha. Hivi unajua kama ndoa ya Diamond Platnumz ama mahusiano naamini ya Diamond Platnumz na Zuchu is very serious. Mara nyingi sana huwa nikikuletea hizo story huwa anasema jamani, huenda kukawa hakuna kitu, labda ni kiki tu, kuna jambo lao, lakini sasa mambo yamekuwa makubwa zaidi. Hivi ninavyokuambia ni live kabisa, mama wa Zuchu ametuthibitishia makubwa ambayo hatukuwaiwaza kama tutakuja kuyasikia kwa kipindi hiki. Unafahamu story nyingi sana watu walikuwa wanasema oh, mama wa Zuchu anatamani leo kesho mtoto wake aweze kuolewa na Diamond Platnumz, lakini shida ipo kwa mama Dangote. Wengine wanasema mama Dangote alikuwa anamfikiria kwamba Zuchu, yani alikuwa haoni kama Zuchu anamfaa mtoto wake. Unafahamu namna ambavyo huyu mama anasemekana kwamba ni miongoni mwa watu ambao huwa wanamchagulia Diamond Platnumz watu wa kuwa naye, kwa sababu huenda labda ni mama mkubwa na experience na wadada, kwa huwa anaangalia vijitabia vyao bana nini nini. Sasa mama wa Zuchu leo hii ametuambia kwamba mambo tayari, yani process zote ni mradi, I mean process zote zile zinazofanya mwanamke aingizwe ndani ama tayari kwa kuolewa, vitu vyote vimeshafanyika. Nyie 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 nyie. Watu wanajiuliza sasa tutaweka wapi sura zetu wale ambao tulikuwa tunasema hakuna ndoa hapa, wale ambao mlikuwa wanasema oh, Diamond Platnumz lazima tu atarudi kwa Zari, kiko wapi? Watu walikuwa wanasema oh, Diamond hawezi kuwa na Zuchu. Mama wa Zuchu amethibitisha. Je, atakuwa muongo? Hilo ndo swali ambalo najiuliza mpaka sasa hivi. Of course ni katika interview ambayo imefanywa na inasambaa sasa hivi kupitia kipindi cha Refresh, mama wa Zuchu amezungumzia kuhusiana na mahusiano haya kwamba anakuambiaje sasa, kwa nini wasiwe pamoja wakati pale yule ni mwanaume na yule ni mwanamke, wana kila sababu ya kuwa kwenye mahusiano kwa sababu bana hakuna tatizo. Yani kuna tatizo gani? Kwani wale watoto wa baba mmoja na mama mmoja kwamba siwezi kuwa kwenye mahusiano? Unafahamu vile Malkia wa Mipasho namna ambavyo anaongea ama anamzungumzia Khadija Kopa, yani akiongea ni kama anakuchamba. Kwa hiyo ndivyo ambavyo alivyosema, ngoja ni nukuu. Anakuambia yule ni mwanaume na yule ni mwanamke, kuna tatizo gani? Kwani wale baba mmoja mama mmoja, si kila mtu ana baba yake na mama yake. Anakwambia kashakuja nyumbani, kashatoa mahali. Nani? Ina maana ni Diamond Platnumz tayari ameshaenda nyumbani, ameshatoa na mahali. Ina maana Diamond jamani, ukweni anajulikana. Kwa haya yote ambayo anayafanya Diamond Platnumz, anayoyafanya Zuchu ni official kabisa kabisa kabisa. Na sitaki kuamini kwamba hili jambo ama haya mahusiano ni ya muda mfupi. Nafikiria wameanza kitambo sana. Sema tu sasa hivi kwa kuwa mambo tayari anaelekea kuwa official, ndio maana wameamua kujiexpose. Jamani, hivi ninavyozungumza, unajua Diamond ameporomosha posti nyingine ya Zuchu. Ameposti video fulani hivi kule kwenye Insta story yake. Zuchu haongei kitu chochote, ila ni kama ka video fulani hivi, afu amemute voice. Hajaandika chochote kile. Unaona namna ambavyo Zuchu anazidi kutawala kwenye Instagram page ya Diamond na mazawadi kadha wa kadha. Siku ya jana tu nimetoka kusogeza story nikakwambia kwamba Zuchu amezawadiwa, bana, ameletewa zawadi ya mdoli. Anakwambia baby, I told my baby kuninunulia huyu mdoli mkubwa, na ni kweli ameniletea ama nimenunuliwa. Alikuwa happy kweli kweli. Watu wakajiuliza, je, huyu amepewa na nani huyu mdoli? Na maana ni zawadi kutoka kwa nani? Watu wakajiwekea wenyewe majibu, wakajipigia mstari kwamba huyu atakuwa ni Diamond Platnumz, japokuwa yuko Nigeria, lakini ameshatuma majeshi yake ili mtoto wa kike aweze kufurahi. Na Diamond Platnumz huwa avungi, anapokuwa kwenye mahusiano na mtu ana make sure mwanamke wake hapati shida ndogo ndogo. Kama ni mazawadi akienda akirudi kaleta, kama ni nini, yani ni mtu wa hivyo. Kwa sasa hivi furaha aliyokuwa nayo Zuchu ni sio ya kitoto. Japokuwa tu Zuchu alimjibu Romy akamwambia hata kama nikiwatajia hamtomjua, ila tu naomba mnisaidie kumwambia asante. Kwamba nisaidieni kumwambia baby asante kwa kuniletea hii zawadi.
Ukiachana na ile siku ambayo Diamond Platnumz alimposti Zuchu afa akaandika I miss you, japokuwa watu wengi sana walifikiria huenda labda anaipromote ile nyimbo yake yake Zuchu alioimba na Rayvanny ile ya I miss you na mambo mengine kama hayo. Usikute ameweka pale na kimoji kile cha kuziba macho kama aibu fulani hivi. Usikute alikuwa anamaanisha kwamba amemisi bebe wake na mambo mengi kadha wa kadha ambayo tunayaona, mara Zuchu aposti amenunuliwa saa, mara Diamond viatu. Kwa mambo yanavyoendelea unaweza kuona kwamba haya mambo kweli yako serious. Zuchu, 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 jamani jamani, nyota imemng'aria. Wale ambao walikuwa wanasubiria Diamond Platnumz kuoa mtu wa nje, amebaki hapa hapa tena, wala si mbali Zanzibari. Anamuoa mtoto wa Kizanzibari, anamuoa mtoto wa Hadija Kopa Zuchu, binti mdogo kabisa. Binti ambaye bado namuona kabisa na mambo ya hivyo kitoto kitoto nini, sasa mtu kwa kupenda midoli, japokuwa ni swaga pia kwa watoto wa kike kupenda midoli mikubwa kama hiyo, na sio kwamba wanaichezea, ila tu vile kukaa naye, kwa sababu inakuwa ni kama city, inakuwa ni raha burudani kwao. Kwa hiyo Mama Zuchu anakuambia mahali kashatoa na nyumbani ameshakuja. Ina maana kama yeye Diamond Platnumz ameshaenda nyumbani na ameshatoa mahali, yes, na yani ameshaenda nyumbani, na maana kila kitu kipo tayari, utambulisho wa pande zote mbili tayari. Sasa na ule ugomvi ambao ulikuwa unasemwa kati ya Mama Dangote pamoja na Mama Zuchu, kwa maana kwamba Mama Dangote hakutaka mtoto wake aweze kumuoa, hakutaka mtoto wake aweze kumuoa, I mean aweze kumuoa Zuchu na issue nyingine kama hizo. Mama Dangote, Mama Zuchu amethibitisha leo, amesema hana ugomvi, na pale akamwambia tupige simu tu, tupige simu tumpigie Mama Dangote tuthibitishie hapa. Kwa hiyo hakuna chochote kile ambacho kinaendelea ambacho ni kibaya, kwa sababu light kama kungekuwa na dosari ama light kama kungekuwa na hali ya kutoelewana, sidhani kama mama wa Zuchu angesema kwamba Diamond kashaenda nyumbani, au sidhani kama Diamond Platnumz angeenda nyumbani. Kwa hiyo mambo ni moto kweli kweli. Usishangae siku za hivi karibuni jamani, ndio maana huwa anasema Valentine Day ya mwaka huu sidhani kama itapita bila hawa watu kufanya jambo, kwa sababu kila ukikaa ndio maana Diamond yuko huru sana hata kumposti Zuchu. Sema tu Zuchu ndo anajificha ficha sana, anajivunga kweli. Ni mtu ambaye hata kama akitaka kumzungumzia Diamond anamzungumzia, lakini mpaka utumie akili ya ziada katika kuelewa kwamba huyu amemzungumzia hapa Diamond ama amefanya nini. Na hata muda mwingine Romy akimtania kuhusu Diamond, Zuchu anakuwa anacheka cheka. Jamani, ina maana hili dodo. Jamani jamani, unakumbuka kuna siku ambayo Zuchu na Diamond walishawahi kushirikiana kwenye ule wimbo na litawachoma sana. Pengine ule wimbo ulitungwa maalum kabisa kwa watu ambao wana vijiba na pengine labda kuhusiana na mahusiano yao ambayo ni very serious kwa sasa hivi. Haya, wale mabebi mama Diamond Platnumz wako na hali gani sasa hivi? Unajua bora hata lisemwe huko, unaweza kuona kama ni uongo, lakini hata wazazi kuthibitisha kwamba watakuwa wanaongea uongo. Me I trust. Yani nawaamini sana hawa wazazi. Sidhani kama malkia huyu wa Hadija Kopa sidhani kama atakuwa anatudanganya juu ya haya. Bila shaka mambo ni bulbul. Kwa hiyo tutarajie tu kuona ndoa. Kuna huyu hapa alicomment akasema hii kali sana. Huyu anasema sijaelewa hapo, hebu niambieni. Huyu anasema kweli hili litatuchoma sana kwa kweli. Huyu anasema jamani jamani, mnajua kutrendisha. Huyu anasema mama mkwe kashasema, ehe, imeisha hiyo. Wanasema mambo ni wiu wiu, mambo ni yente. Now wait, wait the blessing. Kwa hiyo ndo hivyo. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba wiki hii kali. Kwa hiyo Diamond kaamua kula kondoo sasa. Anyway, sisi tuko haka kusikia kwa mama mkwe na issue nyingine kama hiyo, ameamua kula kondoo zake, yani wafanya kazi wake pale na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo jamani, Zuchu hivi karibuni atakuwa ni mke rasmi wake Diamond Platnumz. Je, ni kweli mambo haya yanaweza yakatokea ama tu ndo vile kuna jambo ambalo linakuja? Kwa sababu haya mambo sometimes huwa yapo, unajua watu wanazungumza kitu utafikiria ni kweli, alafu tunakuja kupigwa na kitu kizito.
Kwa maana kwamba huenda ni promotion tu, wanafanya mambo yao wenyewe ya kupromote vitu nini, lakini kwa hali ya mahusiano haya unaweza ukahisi kama ni kweli, kama inakuja hivyo inakataa, lakini bila shaka ngoja tu tuamini. Sasa kama mama mkwe kashasema, sisi ni nani mpaka tubishe? Je, wewe habari hiyo umeifurahia? Hadija Kopa anakwambia kwani wale ni watoto wa baba mmoja? Kwani yule Diamond pale yuko na Esma, si yuko Diamond alafu yuko na Zuchu ambaye Zuchu ni mtoto wa baba mwingine na mama mwingine. Diamond pia unajua vile dini haziruhusu tu kwa kuoana ndugu, yani kufunga ndoa ama kuwa kwenye mahusiano na ndugu yako kabisa, yule sibling, yani yule wa tumbo moja, ndio kitu ambacho hawakielewi. Lakini kwa habari hii kwamba tumekutana tu kwenye mziki hapo na kuita, ilikuwa tu kama kakaangu sababu umenipokea vizuri afu leo tusioane. Nani ni mzazi gani ambaye atakataa haya mambo? Yaani ni nani ambaye atakataa? Kitu kimekuja kabisa mpaka mlangoni alafu kikataa eti kisa tu mimi huwe namchukulia kama bosi wangu ama kakaangu. Jamani, mbona naambia wengine mnapishana baraka zenu milangoni, mjue kucheza na vichwa vyenu na akili zenu. Zuchu huyo hapo sasa hivi anafurahia maisha na anafurahia mahusiano na Diamond Platnumz. Ukimtazama Zuchu sasa hivi unaweza kuona kabisa alivyokuwa na furaha. Yaani ni mtu ambaye hata kwenye posti zake ni mtu kama ana furaha mpaka tuambie unapoelekea utakuwa chizi. Sasa amejawa na furaha kwa sababu hajapumua, kapewa zawadi, hajatulia kapewa zawadi. Na huko Nigeria atakaporudi Diamond Platnumz bila shaka zawadi nyingine zinakuja. Anyway, mtazamo wako ni upi katika hili? Tunaambiwa kwamba tayari Diamond Platnumz ameshaenda ukweni, ameshaenda kwa kina Zuchu, ameshapeleka mahali. Je, nini kinafuata? Utajua mwenye namna ya kujaza hapo sehemu zilizoachwa wazi. Drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.